Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Jina Baba Levo wengi tunalifahamu kabisa na tunajua ni mtu wa namna gani. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuzungumza jambo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine kwake akahisi ni sahihi, na hata mkipinga bado yeye ataendelea kusimamia ukweli wake. Lakini haipungui ama haiondoi ukweli kwamba Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe amekuwa akifurahia hilo na amekuwa akitangaza wazi kabisa kwamba yeye ndiye chawa Pro Max wa Diamond Platnumz. Jambo lolote ambalo limekuwa likifanywa na Diamond Platnumz anasema kwake yeye ni sahihi na kame hawezi kumshauri chochote Diamond Platnumz kwa sababu yule ni bosi mwenye pesa, atamshauri nini tajiri? Kwa yeye anafuata kile ambacho ataambiwa na ataambiwa na Diamond Platnumz. Sasa jana kuna kitu ambacho si cha kiungwana by the way alichokifanya, japo ni kawaida kwa mtu yoyote ambaye unasifia upande wako, lakini kwa alichomfanyia Harmonize sidhani kama ni jambo jema sana na ni kitu kizuri katika tasnia yetu hii ya muziki ya Tanzania. Sawa, yeye mwenyewe ni mwanamuziki lakini pia ni supporter mkubwa sana wa WCB na Wasafi kwa ujumla, ingawa hajawa signed pale WCB, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanazungumza uhalisia kabisa na wanasimamia ukweli kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanamsupport Diamond Platnumz kupita kawaida. Sasa katika kumsupport Diamond Platnumz ndo kipindi hicho hicho ambacho anakitumia na ndo wakati huo huo ambao na yeye pia anautumia kuweka wazi ama na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanamhusu Harmonize, lakini pia yakizungumzia Konde Gang kwa ujumla. Kwa mfano jana kamdhalilisha kwa moja ya posti ambayo ameiandika, yanajirudia yale yale ambayo yaliwahi kuibua bifu kubwa sana na kurushiana maneno kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kwa maneno kama haya. Baba Levo kwanza kabisa alishare show tofauti tofauti zilizofanyika Ethiopia. Alianza na Diamond Platnumz, aliweka video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiperform na akasema Diamond ameondoka na kijiji huko Ethiopia. Hongera sana Diamond Platnumz, endelea kuitangaza nchi yetu, endelea kukitangaza Kiswahili, Mungu atakulipa. Watanzania tunakuombea dua njema. Hiyo ilikuwa ya kwanza, aliandika vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Lakini ya pili ndipo alipokuja kuharibu kila kitu. Akaandika, akaweka video ambayo ameposti show ya Rayvanny pia, maana naye alikuwa huko huko Ethiopia, na alipopanda jukwani Rayvanny, of course mapokezi yalikuwa makubwa sana. Congratulations to Rayvanny, amefanya moja ya show kubwa sana nchini Ethiopia na ilipokelewa kwa kiwango kikubwa sana. Yes, Addis Ababa kwenye mji mkuu kabisa wa Ethiopia, watu walimpokea kwa kiwango cha juu sana. Sasa Baba Levo aliandika kwamba wakati kila ndage ameshindwa kujaza nchi jirani Kenya, Vanny Boy anaondoka na kiepe Ethiopia. Kuna jambo la kujifunza hapa. Kwanza ni kila ndage kuacha bange ili aipe akili nafasi ya kufanya maamuzi. Pili ni kila ndage aache kujikuza kwa sababu bado ni msanii mchanga sana. All in all, hongera Rayvanny, umetuheshimisha. Naomba nirudie hapa. Anasema wakati kila ndage anashindwa kujaza nchi jirani Kenya, Vanny Boy anaondoka na kiepe Ethiopia. Kuna jambo la kujifunza hapa. Kwanza, kila ndage aache bange ili aipe akili nafasi ya kufanya maamuzi. Pili, kila ndage aache kujikuza kwa sababu bado ni msanii mchanga. All in all, hongera Rayvanny, umetuheshimisha. Sasa hapa akatumia ni jina kila ndage ambalo asilimia kubwa tunafahamu kabisa ni jina ambalo huwa anamtania ama anamuita Harmonize ambaye ndiyo huwa anamuita kila ndage. Sasa ni moja kati ya jina ambalo si rafiki sana na si zuri, lakini ndilo analolitumia. Popote tutakapoliona sisi tunafahamu fika kwamba anayemaanishwa hapo moja kwa moja ni Harmonize. Sasa amesema ama amezungumza wazi kwamba Harmonize aache bange ndicho kitu kitakachomsaidia. Anyway, labda tuende mbele turudi nyuma kwamba sheria inaweza ikamlinda kwamba hajataja jina wala hajamaanisha Harmonize, lakini tunarudi kujiuliza, je, Ni msanii gani ambaye alikuwa na show hivi karibuni pale Kenya? Na ni msanii gani ambaye wamekuwa wakipishana na Baba Levo muda mwingi? Majibu yanarudi pale pale, ni Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi mwenyewe. Sasa hili jambo ni naweza nikalifananisha na kitu ambacho kilileta mkanganyiko mkubwa sana mwishoni mwa mwaka jana kwa Diamond Platnumz mara baada ya kusema wasanii tuache mihadarati, na tena nia ilikuwa ni kujifunza kwenye show hizi hizi za Rayvanny. Kuna kitu ambacho najaribu kuwaza, kwa nini katika kila show ya Rayvanny ilete shida kwa Harmonize? Jibu ni kwamba kwanza Rayvanny ama Vanny Boy ndiye mshindani mkubwa wa Harmonize, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wakichuana hata kipindi cha WCB, na ndio watu ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana pale chini ya WCB. Lakini ili swala la kila anapofanya Rayvanny show yenye mafanikio kumuhusisha Harmonize inakuwa ni message by the way, ujumbe wa moja kwa moja kwamba labda asingeondoka Harmonize WCB angekuwa anafanya show kubwa kama zile anazozifanya Rayvanny ama Vanny Boy. Na ni moja kati ya vitu ambavyo Baba Levo anavimaanisha kwamba Harmonize aache kujikuza kwa sababu bado ni msanii mchanga kabisa. Lakini kitu kingine ambacho amekisisitiza zaidi ni kwamba Harmonize aache bange, aipe akili nafasi ya kupumzika ama muda wa kupumzika na kufanya maamuzi. Je, ina maana iko wazi kwamba Harmonize ni mvuta bangi? Hiyo ni tafsiri. Na je, anaweza katuthibitishia vipi? Ili ni jambo ambalo linabaki kwa Baba Levo. Lakini Baba Levo ni moja kati ya watu ambao hawawezi akashindwa kwa lolote. Huwa hashindwi akiamua kusimamia jambo, anasimamia kisawasawa, na akiamua kuongea anaongea kweli. So moja kati ya vitu ambavyo yeye ameamua kuzungumza ni hivyo kwamba tayari Harmonize kitu kitakachomsaidia ni kuacha bangi, kitu kitakachomfanya aende mbele zaidi, aende mbali na afanikiwe. Na ni kauli za Baba Levo mwenyewe kwa kinywa chake. Nikukumbushe tu kipindi cha mwaka jana, mara baada ya Harmonize ku-expose mambo mengi yanayomhusu Diamond Platnumz, na mpaka wakasemana wanatumia unga, wakasema wanatumia bangi na stuff kama hizo. Chanzo ilikuwa ni chokochoko kama hizi ambazo Diamond Platnumz alimsema Harmonize na Harmonize akashindwa kuvumilia. Je, vipi kwa Baba Levo? Na tangu Baba Levo ameanza kumsema Harmonize, wamewahi kujibizana? Ni definitely no. Harmonize hajawahi kumjibu Baba Levo hata siku moja. Na hii inakuja kutupa maana kabisa kwamba kumbe hakuna tatizo la msingi ama la maana kabisa kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize, wala hakuna ugomvi huo ambao labda huenda kwa namna moja ama nyingine watu wanautafuta. So kwa maoni ya Baba Levo ni kwamba Harmonize aache kula msuba, yes, apumzishe kupiga dawa, yani bangi by the way kama alivyothibitisha yeye, ili akipe kichwa, ubongo, akili nafasi ya kutulia na kufanya maamuzi. Ni maamuzi gani ambayo Baba Levo labda anataka Harmonize ayafanye? Maana kama ni music, he is on the studio most of the time and he is releasing a good songs na zinafanya vizuri. Sasa maamuzi yapi ambayo anatakiwa kichwa chake kifanye maamuzi? Je, maamuzi ya kurudi WCB au maamuzi ya kuungana na WCB au maamuzi ya kuachana na record label yake? Mimi sifahamu, nadhani wewe unaweza kuwa umemuelewa zaidi Baba Levo, hivyo unaweza kaacha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau subscribe, turn on notification, ubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.